Familia inayosali pamoja huishi pamoja. Leo tunashirikishana juu ya namna ya kufikia maono kama kijana. Katika kitabu cha Nabii Yoeli sura ya 2 aya 28 natuambia, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Kati ya vitu ambavyo amemjalia kijana ni maono. Mungu ametupa vijana uwezo wa kuona, yaani maono, uwezo wa kufanya kazi kwa juhudi na kuyafikia yale maono ambayo tunayaona. Kama kijana, yawezekana ukawa na maono makubwa. Yawezekana katika miaka 10 ijayo unatamani kuwa baba mzuri, unatamani kuwa na nyumba nzuri, unatamani kuwa na gari zuri. Hayo yote ni maono. Lakini ili kuyafikia hayo maono, ili kuvifikia vile tunavyoviona, jambo la kwanza ni lazima tusali. Tena tusali kwa bidii. Kwa sababu neno la Mungu katika kitabu kile cha Mithali sura ya 16 aya 3 anatuambia, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Kwamba kazi tunazozifanya, maono tulio nayo, tumkabidhi Bwana. Tunamkabidhi kwa njia ya sala na kumshirikisha katika maono tulio nayo. Mtumishi wa Mungu Padre Patrick Peyton alipopita kwenye changamoto kabla ya kufikia yale maono aliyokuwa nayo, alisali. Alisali kwa bidii, aliomba kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria, na baadaye akafikia maono aliyokuwa nayo. Jambo la pili na la muhimu la kufanya ni kusoma neno la Mungu. Ni vyema tukasoma neno la Mungu kwa sababu kwa kusoma neno la Mungu tunajifunza kwa watu wengi waliofanikiwa katika Biblia. Tunajifunza kwa Suleiman, tunajifunza kwa Ibrahim, tunajifunza kwa Ayubu, namna walivyofanya, walivyomtumikia Mungu vizuri na wakafikia yale waliokuwa wanatamani kuyafikia. Lakini jambo jingine la kufanya la tatu, tunapaswa kuwa wadadisi. Kama vijana tunapaswa kuwatazama wale waliofanikiwa na kudadisi walifanyaje wakafikia huko walikofika. Hivyo basi, kama kijana ni lazima upate muda wa kusali, kusoma neno la Mungu na kufanya utafiti katika maisha yako ili kufikia maono yako. Yawezekana una maono na yawezekana upo ambaye huna maono. Hili ni swali ambalo tunapaswa kujiuliza sote kwa pamoja. Cha kwanza, je, una maono? Na jambo la pili, kama una maono, unaona nini? Uwezo wako wa kuona ni mkubwa au ni mdogo? Tumshirikishe Mungu, tusali kwa bidii na hayo yote yanawezekana. Kwa njia ya sala tunaweza kuyafikia hayo yote. Familia inayosali pamoja huishi pamoja.